Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni kwa hii sheni ya ukweli ni Kristo Yesu. Ukweli ni Kristo Yesu. Leo nakuja kujibu swali waliniuliza. Kuna mtu aliniuliza swali kuhusu wanaume. Akaniuliza kwamba je, kutahiriwa ni dhambi? Sasa leo nakuja kumpatia jibu kutoka kwa hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kutahiriwa si kitu, bali kiumbe kipya. Yesu Kristo anataka wewe uwe kiumbe kipya. Anataka uachane na dhambi. Ndivyo Yesu Kristo anataka. Kwa sababu dhambi zitakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa 15. Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa 15. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kutahiriwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Nirudie tena. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bali kiumbe kipya. Wewe kama ulikuwa una swali kama hili, nadhani kwamba wewe umeshapata jibu. Kitu cha kufanya, achana dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Achana na dhambi zako. Yesu awabariki.